Na nafikiri hata mademu ambao kazaa nao na wenyewe hawana akili, wanashindwa kumshauri bwana usivae kikuku.
Moja ya issue kubwa sana ambayo imeonekana kutrend kwenye mitandao ya kijamii sasa hivi ni ile clip ambayo inamuonyesha Diamond alikuwa amevaa kikuku mguuni. Dudubaya naye hakubakigi nyuma, akaja kuzungumza kuhusiana na swala la Diamond Platnumz kuweza kuvaa kikuku, akatoa yake ya moyoni kwamba yeye kwa upande wake anadhani kwa nini Diamond anavaa kikuku na watu wanaovaa kikuku ni watu wa aina gani hasa. Nitakuwekea clip ya Dudubaya hapo uweze kumsikiliza kile ambacho aliweza kukizungumza kumchana Diamond Platnumz. Lakini moja ya picha ambazo zinasambaa ni picha ya kitambo kidogo, I think ilikuwa ni mwaka 2018, hiyo hapo ambapo unaona Diamond alikuwa amevaa kikuku. Dudubaya naye akasemaga mawili matatu. Tuanze tu moja kwa moja mwanzo mpaka mwisho hii video kumsikia Dudubaya kile ambacho anakizungumza kuhusiana na Diamond Platnumz kuvaa vikuku, lakini pia utakuja kuniachia maoni yako kwamba wewe unalipi hasa la kusema kuhusiana na hili sakata ambalo Dudubaya anatusanua hapa. Tumia sekunde moja, bonyeza neno subscribe hapo chini hii video kwa sababu kuna mengi zaidi ambayo mimi nitakuwa nakuletea. Kumbuka hii clip ni kitambo sana, lakini imesambaa so far. Inaonekana kuwa inazidi kusambaa zaidi kwa sababu ni moja ya vitu ambavyo vimeonekana kuwashangaza sana kwamba kumbe Diamond alishawahi kuvaa vikuku na sasa itakuwaje mpaka sasa hivi. Basi hakikisha tumesubscribe. Mimi naitwa Gabi Official, msikilize hapa Dudubaya alafu utakuja kuniachia comment yako kuhusiana na hiki ambacho Dudu anatueleza hapa.
Kuvaa kikuku ni kitu cha yani ni sawasawa na mtu aliyekata tiketi kwenda jehanamu, kwa sababu mimi najua kikuku wanavaa wanawake, sio wote wanawake. Mwanamke yoyote ukikutana naye kavaa kikuku, huyo ni mwanamke anayejiuza, anashiriki mapenzi ya sehemu zote mbili, sio? Umeelewa vizuri? Kwa hiyo hiyo kwamba kivaa kikuku ndio kitambulisho chake. Sasa kwa huyu ndugu yangu huyu mdogo wangu kuvaa kikuku, siwezi kujua kwamba sasa hivi anatangaza biashara gani ambayo anayo, kwa sababu mimi najua biashara anayofanya ni ya muziki, ushanielewa, Wasafi TV. Na sasa siwezi kujua hicho kikuku anatangaza biashara gani, labda na yeye anatangaza biashara yake ambayo sawa sawa na wanawake wanaojiuza wanavyotangaza biashara yao kwa kuvaa kikuku. Kwa hiyo kwa mimi ni aibu kwanza, ti aibu Bongo Flava yeye ni mfano kwa wasanii wengi. Kwa hiyo wanavyovaa kikuku ni aibu kwanza, ana watoto, ana wakwe na vitu kama hivyo, na nafikiri hata mademu ambao kazaa nao na wenyewe hawana akili, wanashindwa kumshauri bwana, usivae kikuku, acha sisi tuvae. Kwa nini huyo Zari hajavaa kikuku? Kwa nini wewe dume zima uvae kikuku? Kwa hiyo ni vitu vya ajabu sana, labda akapimwe kidogo akili au akakae na watu wa dini waweze kumuuliza.
So comment yako ni ipi kuhusiana na hiki ambacho Dudubaya ameweza kuzungumzia, especially kuhusiana na swala la Diamond Platnumz kuonekana kwamba alikuwa anavaa vikuku? Nadhani inawezekana mpaka sasa hivi jamaa kawa anavivaa, au nadhani kwamba pengine ilikuwa tu ni kwenye masuala ya fashion na vitu kama hivyo. Tuambie kwenye sehemu ya comment, lakini muhimu zaidi usisahau tu kusubscribe hapo chini kwa ajili ya kupata updates kwenye video zijazo.